Nkane Dennis anaipenyeza ndani kule kumtafuta Mzize. Farid Mussa. Faridi cheza tena na Nkane. Nkane anaizungusha ndani kule na gonga kichwa kule. Wanatangulia Yanga. Anaona haina haja kushangilia. Hatimaye pengine anarejea mara baada ya kufanya vizuri sana namba ya kwanza na kuingia Yanga, mambo yakamwendea vigumu. Ikimchukua dakika 10 tu. Crispin Ngushi, pasi maridadi ile imetoa kwenye kichwa chake, heda moja tu ndani ya nyavu.
Salum Said, mlinzi wa kati ambaye ni super kweli kweli, inawezekana alipewa kazi ya kumzuia Mzize, lakini kumbe kuna watu wengine ambao ni matata zaidi ya Clement Mzize. Nilikwambia mapema tu kwamba wasipokuwa makini timu ya Jamhuri inawezekana pia ubora wa wachezaji wa timu ya Yanga ukawaliza. Wameshindwa kufanya touch marking free.
Coming defender ambao unaona kabisa baadaye saidia timu kadhaa tu za ligi kuu, hata timu ya taifa pia. Umri wake bado unamruhusu. Dennis Nkane. Nkane anaiweka kwenye njia huku, apambane pambane nayo ile. Ngushi anazidiwa maarifa, kaichukua sasa. Mzize anaitoka ndani kule, nafasi nyingine tena. Oh! Kismati kiko kwake, ama unaweza ukasema ameamka vyema leo. Crispin Ngushi ameamua kurejea tena kwenye usukani wa kuongoza mashambulizi kwenye kikosi cha Yanga. Amepata nafasi mbili, kazitumia zote mbili. On target mbili za Yanga, magoli mawili. Jamhuri wajiangalie, mambo huenda yakawa magumu kama wataendelea kucheza namna hii.
Makosa ya Mudrik ndiyo ambayo yanawa.